Kwa mwanariadha wa marathon ni moja kati ya mbinu ambazo hufanikisha ushindi wakati wa mbio. Mwanaspoti wetu Victor Wafula alipekua pekua na kutathmini marathon huwa inashindwa shindwaje katika makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti ambayo kujia kila Alhamisi, ila leo Ijumaa huwa ni marudio yake.
Mshindi wa Olimpiki mara mbili na mshikilizi wa rekodi ya dunia kwa mbio za marathon Eliud Kipchoge anafanya mazoezi yake hapa Kaptagat, kaunti ya Uasin Gishu. Anatueleza kuwa mazoezi ya mbio za masafa marefu lazima yawe imara mno kwa miezi mitatu kabla ya mashindano.
You need to train for longer in order for you to conduce your body to run very long. On the other hand is that discipline needs, because you need to wake up and respect the program. Above all, it needs consistency.
Mara nyingi wanariadha hufanya mazoezi kwenye mazingira sawia na yale ambayo mashindano yataandaliwa, na hili husaidia kuandaa mwili na misuli kuwa thabiti siku ya mashindano. Mazoezi ya milimani kama vile Iten pia ni ya kufaa zaidi katika kudhibiti miguu ya mwanariadha.
If you are not very lean to run fast, because if the more leaner you are, the faster you run, because you are cold and the weather is cool, and you have less weight. The heavier you are, you can be lean or you can be at your best shape, but your muscles are bulky, their consumption is too much, but they are very strong, so they can't move very fast. That is now a championship type of athlete.
Siku ya mashindano,
To this, it's going to be a tremendous finish.
pambano huwa kati ya nguvu za kimwili na kiakili.
And what a race, and it's Wakihuri that's gone. It's the Kenyan Douglas Wakihuri, the world champion, that's gone. And
Baadhi ya wanariadha hutumia mbinu ya kukaa na wanariadha wanaoongoza msafara kutoka dakika ya kwanza hadi ya mwisho, lakini wakati mwingine mpangilio huo hutibuka.
Sometimes the body cannot react the way you want it. And that is why maybe I can say I paid the bill in London when I just moved alone. And towards 37, I was feeling like I'm not going to finish this.
We can always feel. It is about the feeling. Running is about the feeling. It's how I feel. You can also feel how she feels. You can see or he. So that is an explanation which is very difficult to explain unless you participate in it.
Baada ya mashindano, wanariadha wanashauriwa kuchukua pumziko la kutosha kabla ya kurejelea mazoezi.
And when you finish the marathon, there is no other marathon that you can run close, like you finish 42, you have to relax. Maybe you have to run another marathon, like maybe after 4 months, 5 months.
Mazoezi ya kila mara ikiwemo mbio za mwendo kasi, mbio za mwendo mrefu na kuzingatia maakuli ni miongoni tu mwa mbinu ambazo zinafaa kutiliwa maanani sana na mwanariadha yeyote anayekimbia masafa marefu. Victor Wafula, makala ya Jungu la Spoti, nikiwa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.